Mathayo 16 mstari wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataiponya, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mtu akitaka kumfuata Kristo ajikane. Alafu mtu anayependa nafsi yake kuliko njia za Kristo, anayetaka kujiponya yeye kuliko maisha mema. Yaani unaingia kutenda dhambi kwa sababu tu eti una njaa. Unaamua kuuza mwili wako kwa sababu eti tu una njaa. Unaamua kupokea rushwa kwa sababu una njaa. Unaamua kuwa fisadi mkubwa kwa sababu tu una njaa. Unaamua kuchukua cheo kwa nguvu, kwa lazima, kwa sababu tu unataka kuponya maisha yako. Unaamua kudhulumu watu wengine kwa sababu tu unataka unufaike wewe kuliko mtu mwingine. Unaamua tu kumpiga mtu mwingine na kumuonea vyovyote na kumfunga kwa sababu tu eti unataka kupanda cheo. Mimi nikwambie, anayetaka kuponya nafsi yake ataiangamiza, na anayetaka kuiangamiza nafsi yake ataiokoa. Mtu itamfaidia nini akapata ulimwengu wote akakosa nafsi yake, akapata hasara ya nafsi yake? Nafsi yake ikaishi kwenye tope na dimbwi la dhambi, ikaishi kwenye tope, tena tope la ufisadi, tope la rushwa, tope la uzinzi, tope la tamaa, tope la kuabudu sanamu, tope la kila aina, wivu, fitina, hasira na nini, vyote moyo wako ukakaa humo, itakufaidia nini? Ni afadhali ukaamua kuachilia vyote, ukaamua kusimama sawa na agizo la neno la Mungu. Hiki ndicho ambacho kimeweza kumfunga Mbarikiwa. Hakutaka awe na hila yoyote ndani ya moyo wake. Alitaka asimame, azungumze. Mungu anataka mwanadamu aishije. Mwanadamu sio huyu ambaye unamuona anaishi kilele mama, kimayai mayai. Hapana, mwanadamu kabisa kabisa, Mungu alitaka awe safi, bila hila wala kunyanzi. Atakuja kuchukua kanisa takatifu lisilo na wala hila wala kunyanzi. Alafu hivyo hivyo ulivyo, unataka tukutie moyo na kwamba utaenda mbinguni, utamuona Mungu. Hapana, asiyekaa chini kupiga hesabu kwamba ufalme na uweza au siuwezi, huyo anakwambia ataingia hasara. Ni afadhali kaa chini, piga hesabu, niende kwenye umalaya nikajiuze moja kwa moja au niende wapi? Mwenye kuzini azidi sana, ndivyo anavyosema katika Ufunuo. Kwamba unakunywa pombe, ilitakiwa utumbukie na kwenye pipa unywe zaidi. Kama ni kuzini, sio unazini na mtu mmoja kwa siku au watatu au saba. Kwa siku ilitakiwa uzini na watu 1000 ili uonyeshe wewe ni mwamba. Ukizini na watu 10 bado sio mwamba, ni ujinga. Kwa ni afadhali badili tu maisha yako, geukia tu maisha yako, yaishi maisha mema, yaishi maisha yenye faida, ishi maisha yenye tija. Kilichomkosti Mbarikiwa leo hii mpaka watu kusema anajifanya, ndivyo alivyomwambia hata Yesu, anajidai, anajifanya. Kinachokukosti leo hii mpaka ama kilichomkosti Mbarikiwa mpaka yuko jela ni ile kuona dhulma alafu anaongea. Yeremia anasema nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, yani nadhihakiwa na watu wote. Kwa sababu gani? Dhulma na uharibifu vimeingia. Sasa unaona kabisa nchi inazidi kuwa mbaya, mambo yanazidi kuwa mabaya, watu wanazidi kuwa wahovyo, alafu watu wanazidi kuwa wabaya, watu wauaji mara mbili yake. Alafu wahubiri na nyie munawatia moyo, Mungu atawabariki kwa sababu tu amekugusa na kihela ambacho kinachekesha. Kwa sababu hata ukiguswa na bilioni 1, milioni 100 inachekesha hiyo, haitakufaidia nini? Ukakosa ufalme, ukakosa nafsi yako, itakufaidia nini? Ukapata ule ulimwengu lote, wakakupa magari, wakakupa miliki zote, alafu ukapata hasara nafsi yako, itakufaidia nini? Vitu vyenyewe unaviacha, alafu wanakuja kugombania watu ambao hawakutafuta hata siku moja, ingawaje wewe ulivitafuta kwa hila, ulivitafuta vibaya. Alafu anakuja mtu ambaye anakuja anakaa katika ufalme wako, alafu anatawanya kwa wanawake vile apendavyo, alafu wewe umekaa kaburini kimya, hauna cha kufanya. Itakufaidia nini? Mwanadamu, geuka, geuka.
Usifikiri tunaongea haya tukizungumza habari za uonevu, ufisadi, mambo mabaya mnayoyafanya. Usije ukasema hawa watu wanajidai. Kuna mmoja akasema kwamba yani nyie. Yani huyu mama nilikuwa namuoneaga huruma sana, lakini saa hizi simuonee huruma kabisa kwa sababu ni mtu kumbe mbaya sana. Kumbe ukizungumza habari kama hizi ndo mbaya sana. Hivyo nataka niwe mbaya mara mbili yake. Haya mambo hayatakiwi kuwa hivi. Dunia hii Mungu aliiweka, haikutakiwa iwe hivi. Na ndio maana siku zote hasira zilimuwaka. Kipindi cha Sodoma na Gomora, wakala wakanywa wakasimama wacheze disco kama wewe unavyojifanya unacheza disco leo hii, unajiachia humo ndani, unanengua kiuno, umeshika na bia, unafikiri ndo ujanja. Kumbe hakuna ujanja hapo. Badili maisha wewe. Huo ni ushamba uliopitiliza. Nimekwambia ukitaka kuwa mjanja, zini na wanawake 1000, zini na wanaume 1000 kwa siku. Hapo nitakuwa na mjanja. Ukishindwa hapo, huo sio ujanja, ni ushamba uliopitiliza. Geuza maisha yako. Geukia huku kwa Kristo. Mbona wengine sisi tuko tunajiona vizuri tu. Hatuko duniani, hatuko kwenye michezo ya ovyo ovyo. Umeolewa unachepuka. Huko hivi unachepuka. Vina kufaidia nini? Mbona mimi hapa nilipo najisikia vizuri sana tu. Mimi niwaambie watu wa Mungu, jaribuni kubadilika, maisha yenu yageuke. Mbarikiwa kaingia kwenye madhara haya kwa sababu tu ya kutokuwa na unafiki ndani, kuongea kila kitu ambacho Mungu alimkusudia aongee. Pamoja na hayo, unaweza ukasema anatukana matusi, andika tusi aliyotukana. Akisema ni mbweha, akisema kenge, hajatukana. Kwa sababu yuko mwenyewe ambaye anasema mimi ndimi njia, mtu haji kwangu isipokuwa amepita kwa njia ya mimi. Ina maana yeye alisema mbweha, sasa huyu kasema kenge. Kwani kuna jambo gani ambalo ni la kushangaza? Wewe badilika tu maisha yako, achana na uovu, endelea na safari, kuliko kuishi maisha ya kinyonge yasiyo na sababu ya kujihami kila wakati. Unajihami kwa mtu ambaye ameshika Biblia tu, anazungumzia dhuluma inayoendelea katika nchi, anaongea, unakuja na silaha, unakuja na mapanga, unakuja na malungu, unakuja na risasi, vaa bomu za kutosha, unaenda kupigana na mtu aliyeshika Biblia tu. Jamani, hebu geukeni, jueni hawa watu wanashughulika na nini. Sio kila kitu cha kwanza kukishughulikia. Angalieni hawa watu wanapambana kwa sababu gani? Dhuluma na uharibifu vikizidi, mimi sitapona adhabu kwa Mungu. Na ndio maana lazima niongee. Nisipoongea hata mimi adhabu itakuwa kwangu. Anasema wewe mwanadamu, ukimwona mtu mwingine anafanya uovu na usimwambie ule uovu wake, Ezekiel hiyo, usimwambie ule uovu wake, hiyo damu nitaitaka mikononi mwako. Sasa ya nini mimi damu ikatakwa mikononi mwangu? Si bora nikwambie wewe ukaniua mwili na ikabaki roho yangu ambayo itamaliza vizuri. Badilika, hayo maisha si mazuri hata kidogo. Nimalizie kwa kusema kwamba unasema kwamba unashinda kwenye mtandao, we mama, unashinda sana kwenye mtandao. Haya, mimi gharama yangu ya kufika mpaka Mwanjelwa ni ndogo sana, sina fedha hizo za kutembea, ila MB za 1000 za kutupia kipindi hicho ninazo. Na wenzetu akina Paulo wao walitembea kwa mguu, walienda sehemu mbalimbali, walipanda magari, walipanda si usafiri na mapunda na mangamia, walipanda, walikaa huko mwaka mmoja na nusu, kila siku anawafundisha watu. Miaka 3 kila siku anawafundisha watu, mwaka mmoja anafundisha watu kila siku. Alafu wewe leo hii dakika 20 hizi nilizokuja mtandaoni unaongea kila siku kama magotini. Nisingekaa magotini usingeniona na nguvu hii. Kukaa kwangu magotini ndiko kuliko nifanya ukaniona imara kiwango hiki, lakini bila hivyo ningeteteleka zamani sana sana.